Una matatizo ya kifamilia na matatizo yako yanatokana na mfanyakazi wako wa ndani, yani house girl.
Ndio maana mume wangu sasa hivi amebadilika kabisa, yani anisikilizi kwa chochote kile.
Ka bosi, hiyo nafasi mimi naitaka hiyo. Naijua vizuri na mkunyuga huyu.
Blaza, wewe umekuja kunitibia au umefuata ngoma?
Nashindwa kushangaa.
Umepata ujasiri wapi wa kutoa wanaume kule nje unaleta ndani kwangu kwenye nyumba yangu ambayo haujui hata gharama ya tofali?
Hapo ndo kurudisha fadhila. Yaani hapo unanikosha.
Mimi nimekuita huyo hapa, amegonga hapa ameingia. Unaitwa nani msema?
Mimi hapa ninaitwa Matatizo, afu mamangu anaitwa Shida, bibi yangu anaitwa Sikujua.
Chefu, unaniona misa mwamwa. Unaniahidi miradi alafu utimizi.
Yaani wewe usijali, mimi nitaongea naye. Kwa sababu wewe ukiongea naye hapo ulipo una nuksi, umetoka kufukuzwa kazi.
Yaani kuwa mstaarabu hata kidogo. Sasa umtoe amefanya nini? Sasa amerudi kufanya kazi hapa. Sasa wewe mwenyewe unataka mfanya kazi. Sasa tena unaniambia mimi nimtoe. Mimi nachoka bwana, unanisumbua mwisho wa siku.
Ah, usijali bwana, nitakupa baadaye nikija hapa kusazi. Ha, mbona mimi nitakupa hiyo namba.